Yake iharibiwe kwa kikundi fulani cha nini, cha wauni. Yule mwalimu mweledi ujue,
Pedro Gonçalves
yule ni mwalimu mkubwa, ana CV kubwa, hajawahi kufundisha timu. Anaambiwa timu hii kubwa inashiriki katika mashindano ya ligi NBC, alafu inakimbia uwanja, inakwenda kukaa kwa mzee Mbonde, alafu aendelee kuvumilia kuona kile ambacho alichoka. Na kibaya zaidi niwaambie, kama kuna mwana Yanga mimi nawaweza watani wangu akatae, hususan management yao. Inafika mahala wamwambia Pedro, mwambie striker yetu Bepo alenge goli tu. Nini maana yake?
ndio wanamwambia tu kocha
Anamwambia mwambie striker alenge goli. Sasa mwalimu professional, na kumbe mipango ya mjini ishafanyika hapa.
kwamba itakuwa hivi. Kwa waandishi tumekosea kusema kocha Pedro atimuliwa na Young Africans.
Ni makosa.
Akitimua.
Mwalimu ameamua kuvunja mkataba kutokana na aina namna ambavyo uendeshaji wa timu unavyofanyaje, unavyoendeshwa.
Kocha awakimbia Young Africans.
Lakini utauma sana meno, lakini ndio kweli. Haiwezekani kuingia akilini mwalimu anapewa zaidi ya mechi 10, anaisimamia timu, timu haijafungwa, alafu mfukuze wai.
Watu wanashinda wanasema wameshikilia roho mkononi.
Na ndio nimesema Salome, kuna walimu wawili chagua. Kuna mwalimu timu inacheza sana lakini haipati matokeo, kuna mwalimu timu haichezi vizuri lakini anapata matokeo. Wewe unataka na mwalimu yupi?
Naondoka na matokeo, lakini tunatafuta anayefanya vyote Kisugu.
Kama hivyo inafanya vyote. Yanga mechi gani amezidiwa ball position? Sema nikupe ofa. Moja, ya pili. Nendeni mkabadilishe kile ambacho mlichokiandika. Waandishi nanyi mnaingia katika propaganda, mnawadanganya Watanzania. Msiseme kwamba Yanga yavunja mkataba. Nendeni kuanzia leo mkabadilishe, mseme kocha Pedro amevunja mkataba na Dar es Salaam Young Africans.
Kocha akafanya maamuzi sahihi Kisugu.
Yes, amefanya maamuzi sahihi kwa kwenda kulinda professional yake. Haiwezekani mwalimu professional unaambiwa bwana oga maji haya, ndani yake unaangalia kuna mibugubugu, kuna midimpoli, sijui kuna mwarobaini, kuna mkungu. Mwalimu anamwambia oge, professional mwalimu ataoga?
Hizo umezitoa wapi Kisugu?
Mwalimu anaona kabisa kuna mtu ambaye anauliza wewe na maneno, ndio mwalimu toka yako nenda kafundishe mpira. Kodio.
Unarudi kwenye ile sakata la Yanga kuvalia nguo kwenye ile nyumba ya pale nje. Yaani hiyo kitu naona umeishika sana.
Hilo tutaendelea kulisema kwa maslahi mapana ya football ya Tanzania. Tutaendelea kulisema kwa maslahi mapana ya football ya Tanzania. Tunaamini mpira una taratibu zake, tunaamini kwamba mpira una kanuni zake. Kama kanuni za football zinavunjwa, tuna haki ya kufanyaje? Tuna haki ya kuzungumza. Lazima tuambie watani jambo ambalo walifanya halijawahi kutokea kwenye football, ndio kwanza mwaka huu wamejaribu kulifanya wao katika uwanja Meja Isamuhyo, na ndio jambo kwa sababu limekuwa la aibu, na ndio maana mwalimu ameamua kuvunja mkataba na Dar es Salaam Africans. Leo nawaambia walimu waandishi Mavara, nenda kabadilishe, sema mwalimu wa Yanga amua kuvunja mkataba na Yanga.
Nipo.
Lakini Mikoi, mashabiki wa Yanga pia walimkataa mara baada ya mechi ya KMC, wakasema kocha hatufai, wakaanikiza kwamba aondoke.
Sababu ya sabu pia.
Kama kocha wanasema wao hawafai, aliyemleta nani?
Sio viongozi wa Yanga.
Sauti
Kiongozi aliyemleta kamleta mtu mbovu, wa kwanza hafai nani katika hao?
Wewe unataka kusemaje?
Ah, no, wewe sikiliza. Mimi nataka nimalizane na Singano. Wewe tulia hapo, ukija moto utapoa. Singano tusaidiane. Tunaamini mashabiki wa Yanga walisema kocha huyu hafai. Aliyemleta kocha nani?
Viongozi.
Kwa hiyo kwanza atakuwa hafai nani?
Watatuandikia kwenye comment hapo.
Ah, wewe unasubiri gani tuandike kwenye comment?
Sasa sio unataka kusema nani anabaa pale?
si sauti tu imefeli Kisugu.
Hii ndio mmesema mashabiki wa Yanga, nasemeni mmoja wapo alisema Dosa, hakusema. Kama leo naamini hafai, tunakubaliana kwamba kocha hafai. Aliyemleta kocha nani? Kwa hiyo wao watakuwa wanafaa.
Wanafaa kwa sababu amefeli mwalimu kudeliver kile ambacho
Na nyie mshawahi kuleta makocha na kuwafukuza.
Kwa hiyo kama tunaamini kocha yule mbovu, kama tunaamini yule kocha hafai, wa kwanza wafai waliyemleta.
Vipi vipi?
Tukubaliane. No, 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 ngoja Salome, Salome tusikilize. Usimdagawishe wewe taratibu.
Tunaenda vizuri.
Tutagombana sasa hivi.
Na nyinyi mlitimua kocha Kisugu.
Tutarudi huko.
Mpira matatu.
Kocha gani?
Mpira matatu.
Maana tu kila mmoja anajua Pantev alikuja hapa mkataba wake, waandishi mnajua ulikuwa mkataba wa muda kutufikisha pale ambapo sisi tunapohitaji ili tuweze kujipanga.
Ulikuwaje? Hakufika lakini.
Hoja iliyokuwepo hapa, mashabiki wa Yanga walimkataa toka zamani, wakasema kocha huyu nini hafai. Hiyo ndio hoja. Kama kocha yule hafai, aliyemleta nani?
Si viongozi?
Kwa hiyo kwanza wao wanakuwa
Kwa viongozi hawafai.
ngoja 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 sawa.
Kwa engineer hafai. Engineer hafai.
Nani?
Kuchanga changa mpongote kuibalange mikongo kuibalange mikongo kuja.
Kisugu kwa engineer hafai.
Sema singano, management haifai, sio dhambi.
Engineer, ndio engineer president.
Kwa hiyo mimi naamini Pedro moja ya bonge la mwalimu, ana CV kubwa. Mwalimu mwenye kujitambua hawezi kukaa kwenye kikundi cha wauni wanaoendesha mambo kiuniuni, alafu mwalimu haribu professional yake, haiwezekani. Rashid, unasemaje?
Yanga tumemkoi.
Kwa Simba mumchukue sasa aje ongeze nguvu huko.
Sisi tunaye Master Steve Barker.
Akina Simba wanaongeza nguvu.
Yeye yule kopo linatosha. Barker amekwenda kumfundisha mchezaji aina ya goli kufunga, limeingia kati ya magoli bora ya dunia. Ndivyo sivyo?
Ya dunia.
Umeona siku ameposti pale mbalimbali duniani ile
Kwa sababu CNN wameitangaza. Watu hawalali.
Ni goli ambalo limekuja kuleta amani kwenye dunia. Kwa muda tumewasahau wanadunia, wanadamu. Kama kuna vita ya Irani na Marekani, tunajadili goli la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka
Goli limekuja kuleta amani.
duniani. Wiki hii leteni ushahidi waandishi wa habari kama vita ya Irani inazungumzwa na Marekani.
Kisugu.
Kila ukifungua CNN Chama, ukifungua si wapi Chama.
Abiziwa chama.
Rashidi anaumia.
Kisugu. Kisugu. Wao waliuza ile clip 5,000, nyinyi mnge shilingi ngapi ile la chama?
Hatuwezi kuuza isipokuwa tumelipeleka kwa watu waweze kupata amani kwenye dunia. Sasa fikiria amani na maisha ya watu ndio bora zaidi kuliko pesa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sisi goli letu tumekwenda kutengeneza amani kwenye dunia.
Kwa hiyo natamani
Wanasema
Goli letu tumekwenda kutengeneza thamani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Goli letu tumekwenda kutengeneza thamani ya ligi ya NBC imefanyaje? Imeongezeka. Goli letu limekwenda watu kujua tafsiri sahihi ya miaka Clatous Chota Chama. Kumbe ana miaka 19 bwana.
Chama wewe.
Chama huyo. Chama wa 19.
Unaambiwa 16 umekosea.
Wengine
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Wanasema tumalize na hili. Wanasema lile goli sasa lingefungwa na mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Na haitotokea kwa sababu goli lile linafungwa na timu ambayo ina wachezaji ambao wana experience kubwa na maarifa makubwa kwenye football.
Alifunga Ibrahim Ajibu.
Haitatokea.
Kwamba mchezaji wa Yanga hawezi kufunga goli kama lile.
Haitatokea, haita.
Ajibu alifunga ni kweli.
Sio kama lile, namjua alifunga lakini sio kama lile.
Ibrahim Ajibu.
Alifunga lakini sio kama lile.
La Chama litabaki kuwa la Chama.
Bana Kisugu, malizia swali la huyo mzee huko nyuma alikuwa anakuuliza na namsikia.
Anamuuliza kwamba goli kama kupita mstari wa offside.
Okay, inawezekana kama umezungumzia urefu hatuwezi kukataa, lakini mwenye mamlaka aliyopewa na aliyokwenda kusimamia sheria 17, aliyokwenda kusimamia sheria namba 5. Na yule mwalimu tunayezungumzia inawezekana wewe umemzidi maarifa, kwa sababu yeye sasa hivi ameteuliwa kwenda kuchezesha kombe la dunia kwa ubora wake na ufasihi wake wa kwenda kufasiri sheria 17 za mpira wa miguu. Yeye hakusema offside, ambaye dunia sasa hivi imempa mamlaka, anakwenda Marekani kutafsiri sheria 17. Sasa niwashukuru sana waandishi wa habari.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah, mpaka sasa hivi tukiwa na afya njema, basi lazima tumshukuru Mungu, lazima tuseme mambo yanaenda.
Mambo ni mengi zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hapo jana mmeshuka dimbani dhidi ya JKT Tanzania, kina wapinzani wenu pia wameshuka dimbani dhidi ya KMC bao 1-0 ambalo amelifunga Clatous Chota Chama.